Innahu min Suleiman wa innahu bismillahi rahmani rahim. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa, popote mlipo ulimwenguni, hiki ni kipindi chetu cha kwanza cha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha na kutujalia na kutupa afya na kutufanya tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizi si jitihada zetu, isipokuwa ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoamua kumpa mwanadamu nguvu, afya, maarifa na neema zake ambazo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anapenda kumpa mja wake. Ndugu yangu mpendwa, katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani nataka nikupe nyakati nane. Nyakati nane ambazo mwanadamu anajibiwa dua zake kwa haraka. Na Mwenyezi Mungu ameshatuambia kwamba tunapotaka kumuomba hakika yeye yuko karibu sana na anatujibu na anamjibu mtu ambaye anayemuomba. Na ukimtegemea Mungu katika wakati mzuri wa kuomba dua ili mambo yako yafanikiwe, hapa ndo unatakiwa sasa utege sikio lako kusikia ni wakati gani katika hizi nyakati nane ambazo mwanadamu unapomuomba Mwenyezi Mungu unajibiwa dua zako. Siku ya kwanza kabisa ambacho ni katika namba moja ni katika siku ya Arafa. Siku ya Arafa kwa mwenye kuomba dua yake inajibiwa haraka. Siku bora kabisa kwa mwenye shida na mwenye dhiki na mwenye matatizo ni katika kisimamo cha Arafa. Unapofika katika mji mtukufu wa Makkatul Mukarrama, basi nyanyua mikono yako, muombe Mwenyezi Mungu shida zako, muombe maghfira, muombe msamaha katika madhambi uliyoyafanya, lakini usisahau kumuomba Mwenyezi Mungu akujalie riziki iliyokuwa bora kabisa. Kwa hivyo katika nyakati nane, nyakati mojawapo ambayo ni bora kwako kumuomba Mungu ni katika kisimamo cha Arafa. Lakini siku bora pia katika kumuomba Mwenyezi Mungu ni katika masiku ya Ramadhani, ni katika masiku ya Ramadhani. Kama hivi tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alqurani, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qurani. Ni bora sana katika masiku haya kukaa itikafu msikitini, kumuomba Mwenyezi Mungu, kwenda kutafuta riziki za halali, lakini usikose katika vipindi vyote vya ibada, kila baada ya swala kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Ramadhani inakuja kwa mwaka mara moja. Na mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani kwa imani na ihtisabu, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, Mwenyezi Mungu anamsamehe katika madhambi yake. Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu mwenye kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani akautumia vizuri katika kumi la kwanza, kumi la pili na kumi la mwisho, katika kila kumi moja lina baraka yake kubwa sana. Kuna kumi la maghfira, kuna kumi la tauba, kuna kumi la rahma, itqu minan nari. Haya yote ni makumi matatu, yana maana kubwa sana kwako wewe mwanadamu. Na ukinyanyua mikono katika kipindi cha mwisho cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Lailatul Qadri, ambacho ndo kipindi bora na kitukufu mno katika yale masiku ambayo yamewekwa. Lailatul Qadri khairu min alfi shahri. Lailatul Qadri ina bora, ina elfu, ina maana kubwa kuliko miezi unayoiona ya kawaida. Kwa hivyo katika masiku bora, nyakati bora za kumuomba Mwenyezi Mungu ni kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe mja wa Mungu ambaye una dhiki, una matatizo, una kesi, una njaa, una wasiwasi, maisha yako yamekuwa magumu, tumia kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kumuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ili aweze kukufungulia riziki zako katika nyakati nane za kumuomba Mwenyezi Mungu. Tatu, Pia wakati mzuri wa kuomba dua ni wakati wa usiku. Unatakiwa uamke, utie udhu, usali rakaa mbili, swalatil haja, kisha omba dua zako. Tatu, nyakati bora zaidi za kumwomba Mwenyezi Mungu ni nyakati ambazo watu wamelala, wanakoroma, wengine wanafanya maasi, wengine wanaenda kuwanga, wengine wanaenda kuwafunga wenzao katika ushirikina, kuingia katika majumba ya watu. Wewe unatumia nyakati hizo za usiku kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyakati za usiku muda mzuri ni kuanzia saa 8:30 mpaka saa 10, saa 10:30 kuelekea saa 11. Adhana ya kwanza ikukute ukiwa katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya masaa matatu, saa 8 mpaka saa 9 na saa 10, ni masaa ambayo Mwenyezi Mungu anauliza, ni nani mwenye shida nimtatulie shida yake, ni nani mwenye dhiki nimuondoshee dhiki zake, ni nani mwenye maradhi nimuondoshee maradhi yake. Hakika mwanadamu yoyote aliyedhulumiwa, mwanadamu yoyote anayetaka kuomba kazi sehemu, mwanadamu yoyote anayetaka kufunguliwa biashara zake, huna haja wewe ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, huna haja hata sehemu nyingine kuja kwetu sisi walimu, maustazi. Nenda wewe mwenyewe nyakati za usiku, simama katika nyumba yako, iweke utaratibu mzuri chumba chako kwa ajili ya kuamka nyakati za usiku. Muombe Mwenyezi Mungu kwa lugha yoyote isiyokuwa na matusi, muombe Mwenyezi Mungu kwa lugha ya unyenyekevu nyakati za usiku, dua yako itajibiwa. Lakini katika kipengele cha nne ni wakati mzuri kuomba dua pindi inaponyesha mvua. Mvua inaponyesha na ukaiona hii ni mvua, basi ni kipindi kizuri sana kumuomba Mwenyezi Mungu kipindi ambacho mvua inanyesha, kwa sababu mvua ina sababu kubwa sana. Mvua inaponyesha huteremka malaika wa kheri, wanateremka malaika wa kheri, na ni kipindi kizuri ambacho mtu kuomba dua wakati huo mvua inanyesha, kwa sababu mvua inaponyesha malaika wa kheri wanateremka. Na hata mtu ambaye anayeomba dua kisha mvua ikamkuta katikati ikaanza kunyesha, maana yake dua yake ni yenye kukubaliwa na dua yake ni yenye kujibiwa. Zamani tulijifunza kuona watukufu, mashehe wakubwa, watukufu wa zamani waliopita. Naposema watukufu, kwetu sisi katika imani ya dini ya Kiislamu, kila Muislamu ni mtukufu. Watukufu maana yake walipokuwa wakinyanyua mikono kuomba mvua, kulipokuwa na shida ya mvua, kulipokuwa na shida ya ukame, ukame umekithiri, walikuwa wakienda wakiswali sunnati maalumu, sunnati alhaja, wakinyanyua mikono yao na wakifunga na wakimuomba Mwenyezi Mungu. Mvua haipiti wiki moja inaanza kunyesha. Hakuna kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu kama baraka ya maji. Maji yamegawanyika, nilishayazungumza. Kuna maji ya mvua, kuna maji ya kisima, kuna maji ya mwamba, kuna maji ya bahari, kuna maji ya mto. Lakini leo tunazungumzia mvua inayotoka juu katika rehma zake Mwenyezi Mungu ikinyesha. Kipindi kizuri, ingia ndani mwako, jifungie, muombe Mwenyezi Mungu kwa shida na dhiki na maradhi uliokuwa nayo. Lakini tano, wakati bora pia kuomba dua katika masiku ni siku ya Ijumaa. Hii tumeshawahi kuizungumza na watu wengi sana wameipenda. Ijumaa ni kipindi kizuri ambacho unamuomba Mwenyezi Mungu, na unapomuomba Mwenyezi Mungu dua hairudi, dua huwa inakubaliwa. Wakati mzuri wa Ijumaa kumuomba Mwenyezi Mungu ni wakati wa swalati la asri mpaka swalati magharibi. Ewe mja wa Allah, bado tuna Ijumaa zaidi ya nne. Tumie Ijumaa hizi nne ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweka nia yako. Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani, Ijumaa ya pili ya mwezi wa Ramadhani, Ijumaa ya tatu ya mwezi wa Ramadhani, Ijumaa ya nne ya mwezi wa Ramadhani. Wakati wa salati la asri wakishamaliza, wewe weka nia ya itikafu, usitoke msikitini mpaka wakati wa magharibi. Omba kwa jina la Allah, muombe Mwenyezi Mungu msamaha, alafu mtaje sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua yako itajibiwa siku ya Ijumaa na hairudi bure. Kuna watu wamefanya hizo na comment wametuma nyingi, na wamekubaliwa kwa sababu walifanya kwa imani na yakini. Ijumaa ni siku bora kabisa katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati bora pia namba 6 ni kuomba dua unaposikia adhana. Kipindi ambacho adhana inalia, tumeambiwa kwamba adhana inapoliwa kuisoma adhana, dua wakati wa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, na wakati wa ikama, pale wewe muombe Mwenyezi Mungu katika shida zako na dhiki zako kipindi kile adhana inasomwa. Baada ya adhana huwa kuna dua maalum inasoma, unasoma dua hili na baada ya pale muombe Mwenyezi Mungu katika shida zako. Amepokea hadithi Abi Dauda na Abi Dauda amelithibitisha hilo. Adhana ya swala inapoadhiniwa, basi muombe Mwenyezi Mungu kwa shida zako na matatizo yako. Lakini namba 7 ni mtu mwenye kufunga dua yake hairejeshwi. Kama una matatizo, kama una dhiki, tumia kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kumuomba Mwenyezi Mungu. Dua ya mtu aliyefunga swaumu yoyote, iwe swaumu ya sunna, iwe swaumu ya faradhi, dua yake huwa hairudi. Ndio maana wacha Mungu na waja waliokuwa wema wanatumia siku ya Alhamisi pamoja na Jumatatu, kwa sababu Mtume alifanya hivyo kufunga. Lakini si kufunga tu ili mradi upate njaa, si kufunga tu ili mradi ujitese mwili wako. Kufunga si kujitesa mwili, kufunga kunakuwa na makusudio. Ramadhani imekuja makusudio lake ili tupate kuwa wacha Mungu, ili tupate kuwa wacha Mungu. Sasa funga nyingine hizo ni kukupa ithbati ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu katika shida na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa hivyo kufunga ni katika moja ya nguzo za kufanya dua yako ijibiwe. Mwisho kabisa, wakati bora wa kuomba dua ni katika swala wakati wa sijida. Shasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, umetaja mara tatu, kisha baada ya kutamka yale maneno ambayo yanaulazima kutamkwa katika sijida, unaweza ukatumia nafasi hiyo pia kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha na kumuomba Mwenyezi Mungu akuweke katika kheri, akuweke katika ibada, akuweke katika rehma zake zote ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka duniani. Rehma mbili, Ar-Rahmani Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo. Mungu akipenda atakupa neema kubwa, Mungu asipopenda atakupa neema ndogo. Lakini katika neema zote anazokupa, unachotakiwa wewe mja wa Allah ni kushukuru na kusema alhamdulillahi la in shakartu la azidanakum, mkishukuru nami nakuzidishieni. Mwanadamu, nimekwambia nyakati hizo zote 8 ambazo ukimuomba Mwenyezi Mungu dua yako inajibiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.